Oh, mpenzi umejaa usafi unabaya,
Mwana Hasbilioni, naomba tuichambue ngoma mpya ya Alikiba na nikupitishe kwenye baadhi ya vitu ambavyo tayari nimeshaviona ambavyo huenda hujafanikiwa kuweza kuviona. On Fire,
nimepata sijakosea. Eh,
moja kati ya ngoma mpya ambayo Alikiba ameamua kuiachia kwa ajili ya mashabiki zake baada ya ukimya wa kipindi fulani hivi. Kwa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii, nadhani mnaweza mkawa mnalitambua hili. Alikiba mara yake ya mwisho kuweza kuachia ngoma mpya, kwa wale ambao walikuwa tayari wanafuatilia, nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo pia inabidi uvitambue kwenye hii story kabla sijakuchambulia vizuri ukapata kusikia karibia kila kitu ambacho kimetokea kwenye wimbo huu mpya On Fire.
jamani, this girl she's on fire, on fire. Haki ya Mungu.
Mara ya mwisho kwa Alikiba kuachia wimbo mpya ilikuwa ni mnamo miezi miwili iliyopita. Yaani kutoka sasa hivi ni miezi miwili iliyopita, nikimaanisha aliachia wimbo wake wa mwisho mnamo mwezi wa 3 mwaka 2023, ambao huu ulikuwa ni wimbo alioweza kushirikishana na wenzake. Alikuwa ni Alikiba, alikuwa ni Kituga, alikuwa ni Vanilla, alikuwa ni Abdukiba, lakini pia alikuwepo Tommy Flavour. Kwa wale watumiaji wa mitandao ya kijamii mnaweza mkawa mnatambua hilo, lakini pia kama haitoshi, kabla ya wimbo huu kujitokeza ama kuachiwa Lala, ulikuwepo pia wimbo mwingine ambao Alikiba aliutoa na ni moja kati ya hit song ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi. Kwa majina ulikuwa unafahamika kama Mahaba, moja ya ngoma ambazo kiukweli kabisa zimefanya vizuri. Alianza kuachia upande wa video, baadaye akaachia audio. Alianza audio by the way, akaachia video, halafu baadaye akaachia karaoke version ambayo pia ni kwa upande ambao unakuwa una lyrics ndani yake. Sasa tuachane na hizo zote ambazo Alikiba aliziachia miezi miwili na miezi mitatu iliyopita, twende kwenye On Fire. E bwana, anakwambia anateswa na mapenzi ya huyu mwanamke. Anakwambia this girl is on fire, haki ya Mungu kiukweli sitoweza kulitaya kwake. Anasema kwamba anamnyima mambo mengi sana, anamnyima vitu vingi sana. Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho amekiimba Alikiba, nadhani kuna vitu vingi sana vya kuweza kuzungumzia hapa na kuweza pia kumpa credit zake. Kwa mfano, Alikiba amechezesha sauti kwa kiwango kikubwa sana. Yaani ukiachana tu na yeye kuwa na sauti nzuri ya uimbaji, kwa wale ambao wanaimba nadhani wanazifahamu vocal zaidi, lakini pia Alikiba amechezesha vocal balaa. Wakati na iandaa hii story nilipita kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram na kutazama kile ambacho alikuwa amekiandika. Alisema, ndugu zangu, kula chuma hicho. Akasema new release On Fire coming out tomorrow, ambayo hiyo tomorrow ndo sasa hivi ambapo nakuchambulia hii video baada ya kuweza kuitazama pia. Sasa Alikiba baada ya kuweza kuandika hivi akaandika On Fire King Kiba, kulikuwa na maoni mengi sana ambayo nimepata ya time ya kuweza kuyaona. Miongoni mwa maoni ambayo nimepata ya time ya kuweza kuyaona yalikuwa ni maoni ya Mwijaku, lakini pia nikaona pia maoni ya Alikiba mwenyewe, nikaona maoni pia mrembo wangu anaitwa Bin .3015, moja ya maoni ambayo niliyaona pia, na maoni ya watu wengine akiwemo Rasco Sembo na wengine, Kontawa bila kumsahau. Kwa mfano maoni ya Mwijaku alisema amsha popo, akasema nyoko kabisa, watoe kelele zao, Mwambino una la kujifunza hapa. Kuna mrembo wangu anaitwa Bin alisema kwa maua mazuri ya kipekee yanapatikana kwangu kwa bei poa kabisa, karibuni sana muone ubunifu wa mikono yangu. Yeye alikuja kutangaza biashara zake, of course ni moja kati ya vitu ambavyo nimevipata hapa, havihusiani na hiki ambacho inabidi ukisome. Yep. Moja kati ya maoni mengine ambayo nimeyapokea mwana Hasbilioni ni maoni kutoka kwa mtu mwingine anaitwa Rasco Sembo. Huyu ni mwanamuziki pia, aliachia alama ya fire kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameappreciate kile ambacho Alikiba amekifanya. Kontawa alisema kula chuma hiyo. Msakitara alikuja hapa pia naye pia akaachia maoni yake, akaachia alama ya moto. Kuna mtu ambaye alikuja akasema mtoto unaimba kama una wazimu, anaitwa Amber Rutty. Nadhani mnamfahamu eh? Moja kati ya warembo maarufu sana.
sana sana. Alikuja akaweza akasema hivyo. So ni moja kati ya maoni ambayo nimeyapokea, na of course mimi kwa sababu huaga siachi kusogezea update ambazo zinakuwa zimenifikia, nikalazimika kusomea baadhi ya maoni machache ambayo nilikuwa nimeyapokea. Yapi ni maoni yako mwana Hasbillion kwa upande wako? Usisite kuniambia kwa njia ya comment pia. Baada ya kuitazama hii video, una lipi la kuzungumza? Usisite pia kuniambia. Mimi nitaendelea kuwasogezea update zingine punde nitakapokuwa nimezipokea.
Retire, oh retire. Umenyimwa tabia mbaya, umenyimwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na